Asilimia 55 ya mishahara, la sivyo wagome. Mwandishi wetu Sally Davida na taarifa kamili.
Baada ya kuapishwa kwa viongozi wapya wa KMPDU, Katibu Mkuu Davji Atellah alisema awali madaktari walikuwa wakitaka nyongeza ya asilimia 30, baadaye wakapendekeza asilimia 80 na mwishowe wakafikia asilimia 55. Atellah amesema kuwa madaktari hawajapata nyongeza kubwa ya mishahara tangu mwaka 2017. Alisema gharama ya maisha, mafuta na bidhaa muhimu zimeendelea kupanda kila mwaka.
When we have not been able to have those done, like now we met with the county government of Meru, met with the governor, have agreements, timelines have passed, and these things have not been implemented. The same, I think, with Laikipia, with Trans Nzoia. So then what next could be done is you have to now exercise your constitutional right in Article 41 of the Constitution, where now we give a strike notice and proceed on that strike.
Hata hivyo, muungano huo pia umeitaka serikali kulipa malimbikizi ya mishahara inayodaiwa na madaktari walio chini ya Wizara ya Afya, huku huo akitaka pia ahadi ya kuajiri madaktari 2000 kila mwaka kutekelezwa ili kupunguza upungufu uliopo.
Employment. The union adopts a strategic roadmap to pursue a mandatory annual employment of 2,500 doctors.
Aidha, madaktari wameeleza wasiwasi wao kuhusu bima ya afya wakisema haikidhi mahitaji yao na kutaka serikali kuboresha huduma za bima kwa wahudumu wa afya.
Because the agreements that we have with the counties and just as also with government, they ought to be implemented for the benefit of the doctors and the benefit of the patients.
Baadhi ya madaktari wamesema maisha yao sasa yanategemea siku 90 ambapo wameitaka serikali kuchukua hatua dhidi ya changamoto zao, la sivyo madaktari hao wametishia kurejea mgomoni. Sally Davida, TV47.